Habari za asubuhi, mtu wa nguvu, karibu katika uchambuzi wa magazeti leo Juni 2, 2016 kutoka hapa millardayo.com na AyoTV. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na nikianza na gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele kuna habari ambayo inasema kuchinjana, wakazi Tanga wakimbia nyumba zao, wakuu wa usalama wajifungia kujadili, DCI yafunga mdomo kuzungumzia mauaji hayo, pia bunge la agiza serikali itoe maelezo matukio hayo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema Maalim Seif ataka Unguja wafanye mgomo baridi. Habari nyingine inasema mwanafunzi aua akitetea wanawake. Na tukiangalia kwa undani habari hizi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, habari inayosema sakata la kuchinjana la zua hofu Tanga, wakati wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wamekusanyika mjini Tanga na kujifungia jana kupanga mikakati ya kusaka wahalifu waliochinja na kuua watu 8 juzi kwenye eneo la Kibatini mkoani humo. Hofu imeingia miongoni mwa wakazi wa eneo hilo ambao wanakimbia makazi yao kwa kuogopa kuvamiwa na wahalifu. Katika uhalifu ambao vyombo vya usalama havijaweka wazi kuwa ni ujambazi au ugaidi, watu 8 walichinjwa na wasiojulikana ambao walikuwa wanadaiwa kulipa kisasi cha vijana wao kukamatwa na polisi wiki moja iliyopita kwenye eneo la Kibatini. Hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini tukiangalia katika ukurasa wa tatu kuna habari inayosema mwanafunzi aua akitetea wanawake. Mwanafunzi wa chuo cha mipango kilichopo Bwiru jijini Mwanza, Frenki Chambi mwenye umri wa miaka 23 anashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kumpiga jiwe kichwani Doto Jafet mwenye umri wa miaka 22 na kumsababishia kifo. Akizungumza na waandishi wa habari jana, kamanda wa polisi mkoani humo Ahmed Msangi alisema tukio hilo lilitokea Jumamosi iliyopita saa 10:45 jioni mtaa wa Gari Jeshi maeneo ya Bwiru wilayani Ilemela. Alisema katika tukio hilo mtuhumiwa Chambi alimshambulia marehemu Jafet kwa jiwe alipokuwa akitetea wanawake waliokuwa wakifanywa vurugu na marehemu. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti la Nipashe. Lakini tukiangalia gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele kuna habari inayosema JWTZ yajitosa mauaji Tanga. Habari hii ipo katika ukurasa wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema JK asema bila misaada hatuendi. Na tukiangalia kwa undani zaidi habari hii inasema Rais mstaafu Jakaya Kikwete ameendelea kusisitiza msimamo wake kuwa Tanzania haiwezi kujitegemea kwa sababu inahitaji misaada kutoka nchi zilizoendelea ili kukuza uchumi wake. Kikwete aliyesema hayo jana wakati wa mkutano wa Taasisi ya Kimataifa ya Maendeleo ya Sheria IDLO uliofanyika jijini Dar es Salaam. Na tukiangalia kwa undani habari hizi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili inasema JWTZ yajitosa mauaji Tanga. Serikali imetuma kikosi maalum cha ulinzi kikiongozwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kwa ajili ya kuwasaka watu wanaodaiwa kuwa majambazi ambao wanaendesha mauaji ya kinyama mkoani humo. Uamuzi huo umechukuliwa baada ya watu 8 kuuawa kinyama kwa kuchinjwa juzi usiku katika kitongoji cha Kibatini, kata Mzizima, manispaa ya Tanga. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti la Mtanzania. Lakini Majira katika ukurasa wake wa mbele kuna habari inayosema bunge la jitosa mauaji ya Tanga, naibu spika aagiza serikali iwasilishe taarifa mapema, ni pamoja na mauaji yanayoendelea kutokea nchini. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti inasema Maalim Seif atangaza mgomo baridi kwa SMZ, lakini pia upinzani Dr. Tulia hapatoshi bungeni. Na tukiangalia katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili habari inayosema bunge la jitosa mauaji ya Tanga, matukio ya mauaji yanayoendelea kutokea sehemu mbalimbali nchini sasa yamegusa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo limetaka serikali kuwasilisha taarifa ndani ya chombo hicho cha kutunga sheria kuhusiana na mauaji hayo. Uamuzi huo umetangazwa bungeni jana mjini Dodoma na naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson, ambapo ameitaka serikali kuwasilisha taarifa kuhusu mauaji hayo. Dr. Tulia alitangaza uamuzi huo mara baada ya kumalizika kwa kipindi cha maswali na majibu.
Habari nyingine katika ukurasa wa 4 wa gazeti inasema Maalim Seif atangaza mgomo baridi kwa SMZ. Katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad amesema kuwa njia pekee ya kumwondoa madarakani Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ni kuendeleza migomo baridi na si kutumia mabavu. Kauli hiyo alitoa jana katika mkutano wake wa ndani na wanachama viongozi wa chama hicho uliofanyika katika ofisi ya wilaya ya mjini Kilimahewa, kikiwa ni mwendelezo wake wa ziara katika wilaya 11 za Zanzibar. Alisema kuwa migomo baridi ndiyo silaha yake na kwamba mabavu kamwe hayatafanikiwa kwa sababu wana dola ambazo zinawapa nguvu. Hizi ni baadhi ya habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Majira, lakini Habari Leo katika ukurasa wa mbele inasema mabilioni yatengwa sasa kwa kila kijiji ni kutekeleza ahadi ya Rais Magufuli, mashirika 55 yaliyobinafsishwa yahakikiwa. Habari hii unaweza kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, lakini pia kuna habari nyingine inasema serikali yasema wauaji Tanga hawatasalimika, naibu spika awajibu UKAWA. Na tukiangalia kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, mabilioni ya tengo kwa kila kijiji, ahadi ya Rais John Magufuli ya kutoa shilingi milioni 50 kwa kila kijiji kwa ajili ya kusaidia vikundi vya wajasiriamali wanawake na vijana imeanza kutekelezwa baada ya Wizara ya Fedha ya Mipango kutenga shilingi bilioni 59.6 katika bajeti yake ya mwaka wa fedha 2016-2017. Wakati akiomba kura kwa Tanzania kabla ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka jana, Dr. Magufuli aliahidi kuwa katika kutekeleza ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi CCM atatoa kwa kila kijiji shilingi milioni 50 kwa ajili ya vikundi vya wanawake na vijana. Hizi ni habari ambazo zinapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, lakini tukiangalia katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili kuna habari inayosema msikubali kupotoshwa na wapinzani, asema Dr. Tulia. Naibu Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson amewataka Watanzania wasikubali kupotoshwa na kambi rasmi ya upinzani inayoamua kususa vikao anavyoviongoza kwa kuwa kuna fursa ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi wake kama amekosea. Akizungumza bungeni jana mchana, Dr. Tulia alisema kanuni zinataka kiti cha spika kutumia madaraka yake kuhakikisha kanuni hazikiukwi, na kama amekosea na kwa kuwa yeye ni mwanadamu, kanuni zimetoa fursa ya kukata rufaa. Na tukiangalia katika gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele kuna habari inayosema ushuhuda wa mauaji, ambapo gazeti la Mwananchi wametoa maswali 10, pia dalili za ugaidi, dalili za ujambazi pamoja na dalili za mauaji ya kisasi. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti inasema UKAWA wasilisha hoja kumng'oa naibu spika. Na tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti inasema waliochinjwa kuanzia chini ya kisogo wasema wakazi. Wakati mauaji ya watu 8 waliochinjwa usiku wa kuamkia juzi yakizua maswali lukuki ya kuzidisha hofu. Wakati mauaji ya watu 8 waliochinjwa usiku wa kuamkia juzi yakizua maswali lukuki na kuzidisha hofu, imebainika kuwa wauaji waliwachinja wote kuanzia sehemu ya chini ya kisogo. Watu hao waliouawa kwa kuchinjwa katika kitongoji cha Mabatini, kata Mzizima, Tanga, tukio ambalo lilifanyika nje ya nyumba ya mwenyekiti wa kitongoji hicho, ikiwa ni mwendelezo wa mauaji ya uchinjaji yanayoikumba nchi tangu mwanzoni mwa mwezi uliopita. Mauaji haya yametokea wakati mkoa wa Tanga ukizidi kukumbushwa na matukio yanayohusiwa kuwa ni ya ukigaidi tangu polisi kwa kushirikiana na askari wa jeshi la wananchi walipopambana na watu wasiojulikana kwenye mapango ya Amboni Januari 26 mwaka jana. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti la Mwananchi, lakini tukimalizia na gazeti la Jambo Leo katika ukurasa wa mbele inasema majeshi ya saka wauaji Amboni, Mwamunyange Mangu wapiga kambi Amboni, wabunge sasa wacharuka wataka taarifa. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jambo Leo inasema wahalifu wabunge wasaka, Maalim Seif adaiwa kujitangaza rais. Na tukiingia katika magazeti ya michezo, gazeti la Bingwa katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema bao moja la muuza ngoma Misri. Habari unaweza kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, lakini pia kuna habari nyingine inayosema Kipre Cheche amkimbiza Nonga Yanga. Habari nyingine inasema striker aliyemkimbiza ngoma atua Simba.
Majavi akiri jamaa anajua, asuka mipango kuikamilisha dili. Habari hizi zote zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, lakini tukiangalia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa kuna habari inayosema Guardiola huyo vipi, Mourinho adai hatokuwa na time naye. Na tukiangalia katika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Kamusoko aleta kiberenge kipya. Pia kuna habari nyingine inayosema Simba yatumbua majipu kibao bila kuangalia usoni. Hizi ni baadhi ya habari ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini tukiangalia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili linasema ukizubaa umeliwa. Na kwa upande wa magazeti ya udaku leo tuna magazeti ya Amani pamoja na gazeti la Wembe, ambapo tukiangalia katika gazeti la Amani katika ukurasa wa mbele kuna habari nyingi, na upande wa nyuma wa gazeti hili na Wembe vile vile pia kuna habari nyingi tu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili na upande wa nyuma. Na magazeti ya udaku ndio yanatufungia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo Juni 2, 2016. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo, Facebook, Instagram na Twitter tunatumia jina hilo hilo Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.